Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu watazamaji wa Kishki TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunawakaribisha tena katika kipindi chetu cha darasa ya Riyadh Salihin, ambapo bado tunaendelea na ahadithi zinazohusu sifa ya ukweli, sifa ambayo inaelekea kupotea kwa wengi katika wanajamii zetu, lakini wakati huo huo ni sifa inahitajika sana kuwepo katika jamii zetu ili watu kuweza kuaminiana, kuweza kushirikiana, kwani ni vigumu kushirikiana na mtu ambaye unaamini si mkweli. Kama ambavyo huwezi kusita kushirikiana na mtu ambaye ni mkweli. Sasa huu ukweli tutakuta kama ilivyo katika hadithi hii ni moja ya vigezo vilivyowafanya maadui wakubali kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mkweli, na kwa sifa hiyo ya ukweli ndio maana akakubalika katika jamii. Kwenye mlango huu Imamu Nawawi ameileta hii kuwa ni hadithi nambari 3. Asema athalithu, hadithi ya 3 ambayo ni ya 61 ukitokea mwanzo wa kitabu. An Abi Sufyana Sakhr ibn Harb radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawili fi qissati Hiraqla qala Hiraqlu famadha ya'murukum, yani النبي صلى الله عليه وسلم. قال أبو سفيان قلت يقول اعبدوا الله وحده ولا تشركوا به شيئا واتركوا ما يقول آباؤكم ويأمرنا بالصلاة والصدق والعفاف والصلة. متفق عليه. Hadithi hii imepokewa, imeafikiwa na maimamu wote wawili mabingwa wa hadithi. Imamu al-Bukhari inasomeka hadithi namba 7 katika kitabu chake, na Imam Muslim inasomeka hadithi ni ya 1773. Utaona hadithi imegusa zaidi ya maudhui yetu hii, lakini kwenye maudhui yetu hii ndiyo somo lenyewe hasa lililopelekea ije hadithi. An Abi Sufyana, imepokewa kutoka kwa baba Sufyan, jina lake halisi Sakhr ibn Harbin radhiyallahu anhu. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amwie radhi. Hadithi hii ilisemwa fi hadithi tawil, katika hadithi yake ndefu, hadithi ndefu ilikuwa inaelezea hadithi hiyo fi qissati Hiraql, katika kisa cha mfalme Hiraql. Qala Hiraqlun, mfalme Hiraql alisema ujumbe huu alipoutuma uende kwa mfalme Hiraql na kufanya dawa akubali kuja kwenye Uislamu. Ujumbe ulikwenda pale ukaanza kuwekwa kwenye mahojiano makali.
ili wajiridhishe ni kweli mmekuja mna dini ya ukweli au mna unafiki wenu. Ilikuwa kwanza waulizwe, wahojiwe. Sasa katika hadithi hii ndefu ndefu tu, lakini Imamu Nawawi ameweka hapa kile kijieneo tu ambacho kinahusiana na somo. Mfalme Herakli aliwauliza, famadha yaamurukum, huyo Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakuamrisheni nini katika da'wa zake? Anataka mfanye nini ili apate picha ya ukweli wenu nyinyi? Famadha yaamurukum, nini anachokuamrisheni huyu? Yani anakusudia Herakli kwenye swali lake annabiya sallallahu alayhi wasallam, anakuamrisheni kitu gani? Qala Abu Sufyan, alisema Abu Sufyan, ambapo tuseme kama ni safari, ni mkubwa wa safari, ilibidi aseme kwa niaba. Yaqulu, anasema hivi, qultu, mimi Abi Sufyani nikasema, yaqulu, anasema kutuamrisha sisi, ubudu llaha, muabuduni Allah peke yake, msimshirikishe na kitu chochote. Wahdahu, peke yake, la tushiriku bihi shay'an, msimshirikishe Allah na kitu chochote chochote. Neno chochote Muislamu unatakiwa ulielewe kwa maana hiyo hiyo ya chochote. Sasa basi, maadamu anawaambia ubudu Allah wahda, mwabuduni Allah peke yake, wala la tushiriku bihi shay'a, msimshirikishe na chochote. Haya ndiyo miongoni mwa tunayolinganiwa. Ubudu llaha wahdahu, mwabuduni Allah peke yake, la tushiriku bihi shay'an, msimshirikishe na chochote. Watruku ma yaqulu abaukum, acheni kusema maneno ya kufru, maneno ya unafiki, maneno ya uongo, maneno ya uchochezi ambayo wakisema sema baba zenu. Acheni hayo yote. Watruku, na acheni ma yaqulu abaukum, wae wanayoyasema wazee wenu, yale maneno ya yenye matatizo. Lakini pia hatukatazi tu hayo ya ushirikina, lakini wayamuruna bisala, anatuamrisha sala, kuswali. Kuswali ndicho ambacho kinatakiwa kizingatiwe katika jumla ya haya. Wayamuruna bisalati, anatuamrisha sala. Wasidqi, anatuamrisha pia ukweli, tuwe wa kweli. Na kwenye wasidqi, neno hili unaloliona ndilo ambalo limepelekea hadithi hii Imamu Nawawi ailete kwenye mlango huu wa ukweli, uwepo wa neno wasidqi na ukweli. Lakini ni miongoni mwa namna nzuri ilikuwa aoneshe ameondoa vitu fulani kabla ya wasidqi, na akaweka alama ya kuondoa kitu baada wasidq, akaliweka neno hili tu na tungemwelewa, ila isingekuwa vizuri. Kilichokuwa vizuri ni hiki cha kutuamrisha sisi tumwabudu Allah wahdahu wahdahu, muabuduni Allah peke yake bila kumshirikisha na chochote, kwa maana la tushiriku bihi shay'an.
msimshirikishe na chochote. Ukienda na alat lahi ya nafia aljins, na kule shay'an, chochote, nakira fi siyaqi nafi, maana yake chochote kile, masi wallah, chochote. Hata ukimwingiza nabii hapa ni kosa, ukimwingiza wali ni kosa, ukimwingiza imam gani sijui ni kosa, ukimwingiza ustadhi gani sijui ni kosa, kwa sababu la tushriku bihi shay'an. Watruku, na acheni, tupilieni mbali, ma yaqulu abaukum, wasemayo baba zenu, maneno ambayo hayana tija, maneno ambayo hayana tija wala hayana maana, au pangine au wakati mwingine maneno hayo mbali ya kuwa hayana tija, maana yana ndani yake madhambi. Kama tulivyoanza kusema, kuwa na maneno ya uchochezi, maneno ya kugombanisha watu, maneno ya kuwafitinisha watu, umbea na vitu kama hivyo. Watruku ma yaqulu abaukum, acheni wanayoyasema wazee wenu. Abu Sufyani anaendelea kumwambia mfalme Herakl, wayamuruna bisala, na anatuamrisha kuswali, lazima tusali, wakubwa na wadogo. Wasidq, na anatuamrisha kuwa wakweli, tuachane kabisa kabisa na uongo. Tayib. Sasa basi, kama hivyo ndivyo sifa ya ukweli ipo tayari, jamii hii itakuwa ni jamii iliyostaarabika, jamii inayoaminiana, jamii ambayo mengi haya ambayo yametangulia, ufitna, uchochezi, ugombanishi, huwa vinaondoka kwa mtu mwenye sifa ya ukweli, kwa sababu hakubali nimekwambia wewe tu. Tabia ya mtu muongo na msengenyaji, kila anaweza kuambia watu hata 100, kila mmoja akwambia nimekwambia wewe tu, usimwambie mtu, mimi nimekwambia wewe tu. Yaani ashawaambia watu zaidi ya 100 na anasema nimekwambia wewe tu. Sasa na wewe kwa ujinga wako, yale maneno ya ovyo pengine ya fitna na uchochezi, unaona umepata kitu cha maana kuambiwa nimekwambia wewe peke yako. Ni maneno gani hayo unaoambiwa wewe peke yako? Baada ya hapo anasema walafaf. Walafaf pia anatuamrishwa alafaf. Sifa ya ifa ni sifa ile ya kujiheshimu katika mambo ya irdhi. Walafaf, na kujiheshimu katika jamii mtu ambayo inamzunguka. Mara nyingi ifa inahusishwa na majambo kama vile ya kingonongono, mambo ya ngono, lakini ifa kwa ujumla ndio maana tunasema msamiati rahisi ni ile hali ya kujiheshimu, sababu mtu hata kama ana dhikidhiki, lakini anaona aibu kuombaomba, anachunga heshima yake, haombiombi. Hiyo nayo ni ifa. Kwa hivyo ifa ni kujizuia na namna ile ya kuvunja heshima, iwe ni uasherati, iwe ni uhuni, iwe ni kuomba, iwe chungu mzima. Sasa miongoni mwa alotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mheshimiwa Herakli, tunakwambia mojawapo ni al-afaf. Akamalizia Herakli kutaja yale mema, mambo ya msingi ambayo wakiamriwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama, asema wasila wa asila. Sila ni kuunga udugu.
Hakuna jambo ambalo lina uzito wa kipekee pia ni kuliko kuvunja udugu. Kuvunja udugu, jambo ambalo kwa bahati mbaya baadhi ya jamii kuhasimiana wanachukulia ni kitu cha kawaida, ni kitu ambacho hakipewi uzito. Mtu anaweza akagombana ndugu yake mara basi tusizikane, na kweli ukaona imekuwa hivyo. Kwa maana hiyo, moja ya vitu ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alihusia na huyu bwana amevieleza kwa mfalme ni vile vya kuheshimu udugu na kuuthamini. Ndugu mtazamaji, neno hili ambalo sila la kuunga udugu alilolitaja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ni muhimu sana ili kujenga jamii iliyostaarabika, jamii zinazoaminika na jamii za kumwaminiana. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuwa wakweli, atuwezeshe kuwa watu wenye kuaminika, atuwezeshe kuwa watu wenye kujiheshimu. Naam, ndugu mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kabla hatujakamilisha neno sila na uchambuzi wake. Naam, baada ya mapumziko mafupi tulikuwa tunazungumzia neno sila. Herakli alipouliza anakuamrisheni nini, Abu Sufiani akaanza kuyaeleza yale waliokuwa wanahusiwa, wanaamriwa. Alianza na tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuachana na dhambi ambayo mtu akifa haina namna zaidi ya kuadhibiwa motoni, na ushirikina ni mwiko kwa kitu chochote kile kumshirikisha nacho Mwenyezi Mungu. Pia alisema kwamba acheni maneno ya ovyo waliokuwa wakisema wazee wenu, na akituamrisha kuswali na kusema kweli na kuwa wenye kujiheshimu. Sasa baada ya hapo anamalizia wasidqi walafaf wasila, kujiheshimu, kutofanya mambo ya kujidhalilisha na kujiaibisha kama vile ufuska, uzinifu, omba omba ovyo, wakati mtu ungeweza kujituma ukapata riziki yako ya halali. Wasila, na kuunga udugu. Hila kuunga udugu ambalo watu wanalichukulia kama mzaha limekuwa ni moja ya matatizo katika jamii zetu. Watu wanaweza kukosana kidogo tu ukakuta wale wamehasimiana, tusizikane, tusijuane, nisikuone nyumbani kwangu na mimi hutaniona. Wanaishi hivyo. Ndio maana tunasema kwamba udugu ni kitu ambacho hakifi. Hata kama mtu atakiua ajue tu amekipotezea uwezo wa kufanya kazi zake. Na ndio maana hukuti mtu anakuambia unamuona yule yule, mimi hatuelewani siku hizi, lakini alikuwa kaka yangu moja moja, yule yule mimi alikuwa mjomba wangu. Viko vitu haviko namna hii, vitu urafiki nini, aliwahi kuwa rafiki yangu siku za nyuma, aliwahi kuwa rafiki yangu sasa, lakini sio alikuwa mjomba wangu, alikuwa shangazi yangu, alikuwa dada yangu. Hapana, hivyo vitu kama kweli watu mmezaliwa, kuna rahim imebeba, imefanya kazi yake, hivyo vitu havina mwisho. Sasa kama ni hivyo ndivyo, wal arham, wal arham, na kuchunga udugu. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, na udugu. Yes, wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala, ni wale wanaokata udugu. Kwa hivyo kuunga udugu ni jambo adhim, ni jambo kubwa sana, lazima lipewe maeneo muhimu ya kufanya kazi.
Tumalizie kipindi hichi kwenye hadithi namba 4 ambayo inakazia hili la ukweli. An Abi Thabit, semwa Abi Said, waqila Abil Walid, lakini jina halisi Sahl ibn Hunayfi, wa huwa badriyun radhiyallahu anhu, naye ni mtu wa Badri, ima wa kule Badri kama ardhi, au badriyun kwa maana iliyozoeleka alihudhuria vita vya Badri. Kilichopokewa kutoka kwa Abi Thabit anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sa'ala Allah, mtu yeyote ambaye amemuomba Allah aliyetukuka, ashahadata, amemuomba Allah afe shahidi. Shahidi ni wale ambao kati ya Waislamu na makafiri wanaposhindwa kuvumiliana, ikabidi iendelee vita tu kuwepo. Kinachofanyika kati ya maeneo haya ya kivita, upande mmoja kushindwa na upande mwingine ukashinda, wakapatikana wanaokufa, wanapatikana mateka na vitu kama hivyo, zinapatikana ngawira na vitu kama hivyo. Sasa huyu anaomba Mwenyezi Mungu nijalie nife nikiwa shahidi, kwa sababu kuna thawabu na kuna fadhila kubwa za mtu kufa shahidi. Sasa huyu mtu kama alikufa katika sura hiyo, tunajua ni shahidi. Sasa huku nyumbani kuna watu hawajaingia vitani kule, lakini wanatamani leo kesho waingie vitani, wanatamani kabisa. Sasa hapa ndio anasema man saala Allah taala, yeyote yule ambaye amemuomba Allah aliyetukuka ashahadata, ampe cheo cha kuwa shahidi, bisidqin, kwa ukweli kabisa, aliomba kwa dhati kabisa ndani ya nafsi yake kwamba angekuwa shahidi, ametamani na yeye angekufa shahidi, alitamani sana, bisidqin, kwa ukweli kabisa, sio ubabaishaji. Kwa kuwa huyu ameomba kufa shahidi kwa ukweli kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balaghahu Allahu, Allah atamfikisha kwenye cheo hicho cha ushahidi. Balaghahu Allahu, Allah atamfikisha manazila shuhada, madaraja ya mashahidi. Atamweka kwenye daraja miongoni mwa madaraja ya shahidi, atamweka kwenye gredi miongoni mwa gredi za mashahidi, hata kama hakwenda kupigana. Wa immata, hata kama amekufa ala firashihi, kwenye godoro lake. Tayib, man saala Allah ta'ala shahadata bisidqin, yeyote yule ambaye atamwomba Allah aliyetukuka ushahidi kwa ukweli, balaghahu Allahu ta'ala, Allah atamfikisha manazila shuhada, madaraja wanayoyafikia mashahidi. Wa immata, hata kama amekufa ala firashihi, kwenye godoro lake. Yani hakwenda kabisa kule vitani, lakini ilikuwa yeye hana raha, ya Rabbi, lini na mimi nitakuwa nife shahidi, nife kwa ajili ya kupigana na makafiri. Tayib, ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, kwenye hili unaweza ukaona athari za ukweli, Athari za nia njema ya mtu katika kulifikia jambo ni kwamba Allah humpa tuzo hiyo na tunu hiyo hata kama kiuhalisia hakulifanya lile jambo. Sasa angalia kwa msisitizo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man saala Allah, yeyote ambaye atamuomba Allah Taala aliyetukuka, ashahadata, kuwa shahidi, amemuomba Allah awe shahidi, bisidqin, kwa ukweli kabisa, balaghahu Allahu, Allah atamfikisha mtu huyo manazila shuhada, madaraja wanayofikia mashahidi, atakufa na hivyo hivyo. Balaghahu Allah, Allah atamfikisha manazila shuhada, madaraja ya mashahidi. Wa immata ala firashihi, hata kama alikufa akiwa kwenye godoro lake, akiwa kitandani kwake, yani kafa nje. Ila ametaja godoro akisema kama kafia njiani, manake hakufa vitani. Lakini sio tu kufa njiani, afie nyumbani kwake, kitandani kwake, bado ana nafasi. Tayib, hadithi hii rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim katika sahihi yake, ni hadithi ya 1909, 1909. Tuipitie mara moja. An Abi Thabit, kutoka Baba Thabit. Waqila, na imesemwa Abi Saidi, Baba Saidi. Waqila, na imesemwa Abil Walid, jina lake Sahl ibn Hunayf, huwa badriyun, ni mtu aliyoshuhudia vita vya Badri, Mbadri radhiyallahu anhu. Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, ya kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema, man saala Allah, yeyote yule ambaye atamtaka Mwenyezi Mungu, saala Allah bisidqin balaghahu Allahu manazila shuhada wa in mata ala firashihi. Man saala Allah taala, yeyote atakayemuomba Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ashahadata, ushahidi, bisidqin, kwa ukweli ndani ya nafsi yake, si takbir, kumbe huna nia hiyo. Balaghahu Allahu, Allah atamfikisha mtu huyo manazila shuhada, madaraja waliofikia mashahidi waliokufa vita, waliolazimika kupambana kutetea Uislamu. Wa imata, hata kama alikufa ala firashihi, kwenye godoro lake au kitandani kwake, lakini maadam alimuomba Mwenyezi Mungu awe shahidi, basi atamruzuku Mwenyezi Mungu neema hiyo hata kama kiuhalisia hakufanya. Hii ni hadithi rawahu Muslim, amepokea Imam Muslim. Utaona ndugu mtazamaji wa Kishki TV, fadhila ya mtu kuwa mkweli, jambo alilitaka kwa ukweli na hakulifikia kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, lakini bado Allah tabaraka wa taala amemwafikisha. Twamuomba Allah subhanahu wa taala atuwezeshe kuwa na sisi wa kweli ili tufikie hizo kheri ambazo wanazifikia wa kweli. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu alayk wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.